Usimkosoe mjinga atakuchukia. Kama na kudanganya waulize walimu. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Hakuna mjinga anayempenda mwalimu. Mjinga ni mtu bila akili, kumkosoa ni sawa na kumdhalilisha. Wajinga waachie walimu kwa sababu wanatumia viboko, wewe huna kiboko. Hata kumshauri mjinga ni hatari. Mjinga hakosei, anajua kila kitu. Ni hatari kumshauri mjuaji. Kuna watu kibao wamepoteza kazi kwa kujaribu kuwashauri mabosi wao wajuaji. Bora hata kazini. Huko kwenye mapenzi ndo kabisa. Usikubali kumshauri mtu atakaye kuomba ushauri. Unaweza kumshauri aliyetendwa asirudi kwa aliyemtenda, akakwambia unamuonea wivu. Tatizo la mjinga, anaomba ushauri akiwa na majibu yake kichwani. Ukimshauri tofauti na anavyotaka kusikia ni ugomvi. Ili uwe salama, akikuomba ushauri muulize, kwani wewe unasemaje? Jibu atakalokupa, unga mkono hoja kama wabunge wenu. Usimbishie mjinga, maana wenye akili wakikukuta watashindwa kujua nani ni mjinga kati yenu. Ukigombana na nguruwe nyote wawili mtachafuka. Ila nguruwe atafurahi kwa sababu ya uzoefu alionao katika uchafu. Mjinga hashauriki kwa sababu anaamini watu wote ni wajinga kama yeye. Unaweza kuwa unamwelezea jambo la maana kabisa, lakini akawa bize anacheza game la nyoka kwenye simu. Mjinga anaweza kukuomba appointment ofisini kwako. Ile umemkaribisha, anapokea simu ofisini kwako na kuanza kuongea. Unaanza kumsubiri amalize. Mimi kwa kweli huwa nawafukuza faster tu, maana sipendagi ujinga. Unaweza kumfundisha mjinga kusoma lakini sio kufikiri. Ndiyo maana tuna waliosoma wengi lakini wanaofikiri ni wachache. Wengi wanatembea kwa akili za wengine. Halafu kitu cha kusikitisha, mjinga hajijui kama yeye ni mjinga. Kama huamini, tafuta mjinga aliyoko karibu yako halafu mwambie acha ujinga. Uone kama hajakutoa meno, jaribu. Umbali kati ya kichwa cha mjinga na hasira ni mfupi sana kama pua na mdomo. Yaani mnaweza kwenda outing na mjinga, akaisha kukuchefua hata kabla hamjafika. Mnakuja kufika eneo la bata huna hamu tena. Wajinga wana hatari nyie. Ukishinda na mjinga siku nzima, msizinguane niite mbwa. Niko pale nimekaa, nauza vitabu maana sitaki ujinga. Hawa watu wana hatari sana. Halafu hakuna mtu jasiri katika maamuzi ya hovyo kama mjinga. Mjinga anaweza kuhonga mshahara wote na kuapa kutorudia ujinga huo. Ila akipata mshahara atahonga tena. Mjinga ni mgumu kuelewa, mwepesi kusahau. Hakuna mjinga anayejifunza kutokana na makosa. Mjinga hakomagi. Mjinga ni sikio la kufa halisikii dawa. Ni kama kichwa cha mbuzi tu huwa kinasikia wakati kinapikwa. Kamwe usihangaike na wajinga. Wanaweza kukuvuruga ukapoteza ramani, mie na wajua. Unaweza kuandika jambo lenye faida kwa serikali, mjinga mmoja akakwambia unatafuta uteuzi. Ukisema umjibu umeharibu, maana wenye akili watashindwa kujua mjinga ni nani kwa sababu ndege wafananao huruka pamoja. Mwenye akili hamkosoi mjinga, wala hamshauri. Wanawatumia kutengeneza pesa kwa sababu imeandikwa usimwamshe aliyelala. Ukifanikiwa kuwatumia wajinga lazima utajirike kwa sababu wajinga ni wengi. Hata Marcus Cato aliwahi kusema, wenye akili wananufaika sana kutokana na uwepo wa wajinga kuliko wajinga wanavyoweza kunufaika kutokana na uwepo wa wenye akili. Mark Twain aliwahi kusema, anawashukuru wajinga maana bila wao pengine asingefanikiwa. Angalia Wachina wanavyokusanya pesa za wajinga kila siku jioni. Wameweka vimashine vya kubeti kila palipo na mkusanyiko. Wanavuna pesa, sisi tunawaangalia. Wajinga wanaibiwa kila siku kwa sababu wajinga ndio wali wao. Eti mtu unatumiwa ujumbe umeshinda mamilioni, ili kupata hiyo pesa unatakiwa kutuma 200,000 na kweli unatuma bure kabisa. Hivi unashinda bila kufanya mtihani? Sikiliza, ukiona jambo zuri lakini ni rahisi kulipata ujue upo mtegoni, tegua. Sasa unateguaje huna akili? Acha tu mliwe sasa, tutafanyaje? Leo hii makampuni ya bahati nasibu yanatajirika kwa sababu ya wingi wa wajinga tulionao. Hawa ukiwaambia nyie mnaibiwa. Wote anaibiwa na naiba watakuchukia, tena ukizubaa watakuua.
Sasa ya nini kuwafia watu? Umekuwa Yesu? Jipatie vitabu vya Denis Mpagaze 8 kwa shilingi 15,000 tu au $9. Ukitaka kimoja ni 5,000, M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa: 1. Fungua ubongo. 2. Ukombozi wa fikra. 3. Fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. 4. Maisha ni kutafuta. 5. Miamba ya Afrika. Hadi kopi piga 0753 690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.